Ama kweli wahenga walisema kwamba kutangulia siko kufika, yaani haraka haraka haina baraka, kwa kuwa pole pole ndiyo mwendo. Lakini kumbuka, ngoja ngoja pia na kuumiza matumbo. Lakini pia hata kungoja ngoja ukumiza matumbo, subra nako uvuta heri, kwa kuwa mambo ya mizimu huwezi ukaielewa. Na muache kusema 070 masufuri ndo kusema nini? Na hii si nguvu za mizimu. Na wajua, mimi napanga mikakati jinsi na ambavyo mizimu wataipata damu. Haja yangu kubwa ni damu. Naam, na mizimu wanapopata damu, mimi namu nazidi kupata nguvu. Alelelelele pinji ni Kongo lijini Uganda. Basi itanibidi mimi nipange mikakati jinsi na ambavyo kafara hii itatolewa haraka upesi, haraka iwezekanavyo. Ah, mizimu hii wajua kwamba subra uvita heri na kuteleza siko kuanguka, pole pole ndiyo mwendo. Lakini kumbuka, ngoja ngoja umiza matumbo, kwa kuwa tutakapozidi kuwa tukingoja, wale washenzi wawili watakuwa wamewasili huku. Basi nami nitahitaji wajilete hao wenyewe kwa wenyewe. Wakati watakuwa wakijileta, nami nitapata kuwaua ndege wawili kutumia jiwe moja. Naam. Alelele pinji ni Kongo lijini. Alelele
Mzee wa mababu.
mtie hapo ndani. Umehakikisha ya kwamba huyu ni chatu na ambaye anayestahili.
Naam, huyo ni Chatu Michael.
Chatu Mikaeli, Chatu Mikaeli, Chatu Mikaeli.
Mzee wa mababu, unastahili kumtengeneza haraka iwezekanavyo.
Hata usijali, kwa kuwa mambo ya mizimu, mizimu siku zote wausema kwamba haraka haraka haina baraka, pole pole ndiyo mwendo. Kumbuka mwenda pole ajikwai. Kumbuka mwenda pole nako ajikwai. Wajua maji hii nilimpa mchenji yule anywe. Naam, siku zote yule na ambaye anatengenezwa kando mwa ufuoni mwa bahari lazima awepo na nguvu, lazima awe anafuata masharti. Kila na ambacho atakuwa akielezewa lazima atakitimiza. Naam. Izete, izete, lalo.
Lalo iloi,
Izete, izete.
lalo iloi,
Izete, izete.
lalo iloi,
Izete, izete.
lalo iloi.
Basi kama tako hii.
Alelelele selebinjini Kongo lijini Uganda. Alelelele selebinjini Kongo lijini Uganda. Alelele selebinjini Kongo lijini Uganda.
Mzee wa mababu,
Naam.
mizimu ni kama wako tayari.
Naam. Basi Mikaeli njoo.
Kiki.
Mikaeli njoo. Mikaeli njoo. Njoo. Njoo mwanangu, njoo. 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 Keti hapo mwanangu. Keti hapo mwanangu. Keti hapo mwanangu. Alelele selebiji Kongo lijini Uganda. Alelele selebiji Kongo lijini Uganda. Alelele selebiji Kongo lijini Uganda. Naam. Mkidhani ya kwamba kazi yangu inazidi kudidimia, ndiposa naanza kazi yangu. Na mizimu watachagua ni nani wa kumsaidia na ni nani wa kumwachilia. Enyi washenzi, kumbavu zenyu, ole wenyu, ole wenyu. Steve, ole wako mpumbavu wewe mshenzi. Solo wewe na urefu wako, ole wako. Ole wako Solo, mtoto mkonde mpumbavu, ole wako. Utapigwa na butwaa na utaara vibaya sana wewe. Utaara vibaya sana wewe. Steve, nawe utanyambanyamba mtoto, utanyambanyamba wewe. Kwa kuwa mmebishana na yule mbaya. Mmebishana na yule mbaya. Hawa tayari mtoto mfupi mpumbavu nilimkamata mimi. Na niliwaonya. Niliwaeleza kwamba mtu na ambaye atajaribu kubishana na mimi, chuma chake kimotoni. Ngadanga dango eze muona no wanchuku chukumba. Ise.
Mzee wa mababu, wala usijali, kwa kuwa hao wote tutawakamata.
Naam.
Tukimtumia huyu atatueleza pahali na ambapo alipo wote. Huyu ni mtoto wa mizimwi.
Naam. Chatu lenyewe.
Naam, huyu ni Chatu.
Chatu Mikaeli.
Na kwa sasa hakuna mtu na ambaye anaweza jua ya kwamba huyu ni Chatu.
Nyinyi mnajiona eti hakuna mtu ambaye atafahamu eti huu ni Chatu. Hamjui mimi nishafahamu na niliwaeleza, kijana ubadilike, na kama huwezi badilika basi mimi nitakubadilisha.
Mzee wa mababu, huyo ni babu.
Naam. Ehe, Babu Sebo mpumbavu.
Naam, huyo babu mpumbavu ni kama ameshajua pahali na ambapo tulipo. Kwa hiyo sijui anatuma masauti ama yupo hapa karibu.
Wacha nikuelezee Babu Sebo. Mimi uniwezi. Nilikupiga mara ya kwanza, ukanipiga mara ya pili, tutapigana mara ya tatu. Na vita hivi ni vya baharini. Kwa kuwa nilikueleza kwamba huwezi ukabishana na mtu akiwa kwao nyumbani. Basi mimi ni mtoto wa baharini, niliondolewa baharini. Na kama unataka vita, basi njoo. Nilichokipanga mimi sitokiharibu. Lazima niendelee na stakabadhi zangu na ambavyo nilivyo.
Wewe ni kelele tu uko nacho. Wacha nikueleze, mimi nimekuja kukumaliza, maana umeguza mwanangu, na wewe hizo siku tatu ambazo umempa, mimi nakupa siku moja. Usipobadilika mimi nitakumaliza wewe.
Ama kweli mimi niko tayari.
Kwa lolote utakachokihitaji kufanya. Acha nikueleze, nimejitolea na vita hivi ni vita vyangu. Lazima nitapigana jino na kucha kuhakikisha kwamba nilichokianzisha nimekimaliza. Basi ondoka hapa mzee Sebo, ondoka hapa, kwa kuwa hapa si makao yako. Ondoka.
Wewe jishaue, nitakutumia mtu ambaye ni rika yako. Mimi sio rika yako, wewe mtoto tu wa jana tu.
Aha. Ama kweli asiyekubali kushindwa, basi yeye si mshindani. Ndasubiri yule na ambaye utakayemtuma, kisha ndampiga na nije kwako wewe niwaunganishe, niwapige nyote. Washenzi nyie, hamnishtui, hamnitishi, siwaogopi. Who are you? What are you? And who the hell do you think you are? Kumbavu zenyu washenzi nyie.
Mzee wa mababu, haraka iwezekanavyo, mwelezee kile na ambacho anahitajika kulifanya.
Naam. Tazama hapa mwanangu, unaona nini?
Hapa naona watu, moja ni amekonda, moja ni mfupi,
Naam.
alafu naona mwingine ako na
Huyu mfupi unaona ni mweusi si mweusi?
ni mweusi, ni mweusi, ni mweusi,
Na huyu mrefu anafanana mwanamke afanani?
anafanana mwanamke kama mwanamke, lakini amekonda sana.
Naam, yeye ni Solo. Huyu na ambaye anafanana na mwanamke ni Solo. Suleimani mtoto mpumbavu, mtoto wa jana anakuja kubishana na mimi. Sasa acha nikueleze, mimi nataka kukupa wewe kazi. Je, utafanyia mizimu kazi?
Tafanya mizimu,
Naam. Je, uko tayari kutumika na mizimu?
niko tayari,
Je, utafuata masharti yote na ambayo utapewa na mizimu?
tafuata masharti yote nitapatiwa na mizimu.
Basi nisikilize na unisikilize kwa makini.
Sawa.
Watu hawa hawastahili kufika katika chombo hili. Shaelewa? Hawastahili kufika mahala hapa, kwa kuwa mizimwi hawapendi kusumbuliwa. Mizimwi hawapendi kusumbuliwa. Mizimwi hawapendi kusumbuliwa. Basi sasa hivi tayari wamefika humu Mombasa, na kufika kwao huenda kukawa kuzuri ama kubaya, mambo yakaharibika, lakini hata usijali, kwa kuwa vita hivi niachie mimi. Eze mwanga danga danga kwa wa nitahakikisha kwamba nimepambana nao jino na kucha, kuhakikisha ya kwamba nimewaangamiza wote. Wewe kazi yako utakuwa ni kama mjasusi, utaenda kule kisirisiri kuwafuata na kujua mipango yao, kwa kuwa nimemuuliza hawa washenzi wale wamepanga nini katu, akakataa kulielezea. Sasa wewe utawafuata, utakuwa na kimbelembele na kielele ya kuwauliza waendako na kile na ambacho wanachokihitaji. Na cha muhimu sana, cha muhimu sana sana Sana. Kitu na ambacho unapaswa kukitilia makini, hakikisha kwamba wajafika katika pango hili. Tunaelewana?
Yes. Tunaelewana.
Zungumza kwa nguvu kwa kuwa sikusikilizi.
Tunaelewana mkuu. Tunaelewana mkuu.
Hakikisha kwamba watafika kwenye pango hili.
Hawezi fika.
Basi sasa hivi najua wanajipanga jinsi na ambavyo wataivuka feri ili waje hapa. Mizimu wananiambia kila kitu kabla ya hao kuifanya hao. Ndiposa wewe nakutuma. Wewe utakuwa ni kama sikio langu. Wewe utakuwa ni kama sikio langu kunielezea kile na ambacho nastahili kukijua. Naelewa eh?
Naelewa, naelewa mkuu.
Kila kitu na ambacho utakuwa ukiona wakikifanya, wakikipanga, basi wewe utakuwa kuja kunielezea mimi.
Sawa mkuu.
Tuko sawa sawa mpaka hapo?
Sawa sawa mkuu.
Basi nenda.
Mzee wa mababu, kitu cha kwanza, ngoja Mikaeli, utatufahamisha wamekuja wangapi?
Naam.
Mzee wa mababu, tunastahili kujua kama Babu Sebo naye amesafiri.
Naam. Babu Sebo ni roho, hana mwili. Babu Sebo haonekani. Wale wakitumia nauli, basi naye anaburuka. Yeye ni mshenzi kweli.
Basi mzee wa mababu, tunastahili kujua wamekuja wangapi.
Na idadi yao.
Naam,
Unamsikiliza Malkia,
Namsikiliza Malkia.
ondoka.
uhakikishe umetupa kila ujumbe kadri anavyofanyika.
Sawa mkuu.
Usizungumze na mtu yoyote kwenye njia chako.
Sawa mkuu.
Ukifika hapo mbele utaipata kofia.
Sawa mkuu.
Naam, nenda kijanangu, nenda. Anga inatatarika, anga inatatarika. Sasa wale wapumbavu, washenzi, wajinga wasiojua waelekea, siku yao imefika, na kila kitu na ambacho wanakipanga tayari wamechelewa, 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 wamechelewa. Malkia,
Naam,
chukua nyungu hiyo, itabidi tuondoke humu haraka iwezekanavyo. Tutaelekea moja kwa moja mpaka Zanzibari kule namba tutachukua kila kitu. Mipango yetu lazima tuyapange yote leo. Kesho mida ya saa 6 usiku tambiko itakuwa imeanza, tutakuwa tukiondoa kafara.
basi tuondoke mzee wa mababu.